Tena kwa majina naitwa Christina. Namshukuru Mungu kwa kunipa kibali kwa mahali hapa. Shuhuda yangu ni mrefu lakini nitajitahidi kufupisha. Ilikuwa tarehe 29 Mei, nilikuwa natokea msibani huko Marangu. Wakati natoka msibani tulikuwa ni rough road tunapita kuingia lami. Nilikuwa na mwenzangu rafiki yangu. Nikamwambia nasikia kiu kikali sana. Akaniambia paki pembeni unywe maji. Nikamwambia sawa. Nikamwambia naomba nisaidie maji ninywe. Ile tunaweka chupa ya maji mdomoni, nika siwezi tena kunywa yale maji. Nikaanza kusikia hali ya mwili wangu umebadilika. Nikaanza kusikia jasho linanitoka, mapigo ya moyo yanaenda mbio, yani hali ilikuwa ni ya tofauti sana. Nikamwambia tunafanyaje? Nikamwambia tuanze kusali. Tumesali lakini nikaa naishiwa nguvu, siwezi tena kuomba. Akaniambia ngoja nimpigie mama na mtumishi mmoja simu atusaidie, maana peke yetu hatuwezi. Maana hata yeye kuniangalia usoni alikuwa hawezi tena kuniangalia. Viungo vya mwili wangu vilikuwa vinaanza kukakamaa. Nikijiangalia naanza kujiogopa. Mwili wangu ukawa unaanza kubadilika na kuwa rangi ya kijani. Hofu ikatutanda sana. Wakati anapigia simu mama na watu wengine, akasema ngoja nimpigie mtumishi tuanze kuomba. Tumaini ni baba. Akaanza kuomba kukataa roho ya mauti. Lakini macho yangu yakaya nakakamaa, yani natoa macho. Yani ilikuwa to the extent kwamba sielewi tena. Lakini tulimuita Mungu na Mungu aliitika kwa ajili yetu. Nikamwambia Mungu, ukinipa nafasi nyingine tena nitakutumikia na nitakushuhudia mbele ya umati. Lakini tangia hiyo tarehe 29 Mei Mungu alivyonikomboa sijawahi kushuhudia mbele za watu. Cha kwanza nilimwambia mimi ni mfanyabiashara, nikamwambia status yangu inaangaliwa na watu wengi sana. Sehemu ya kwanza nitakapokushuhudia nitatumia ukurasa wangu wa status kukushuhudia Mungu, na nilifanya hivyo. Lakini kwa mara ya pili nilisema nitashuhudia mbele ya kanisa, lakini sikupata kibali. Nahisi Mwenyezi Mungu alikusudia nije nishuhudie mahali hapa na mbele ya baba pia. Cha tatu, kwanza niliweka ahadi hiyo, nadhiri hiyo kwamba nitakushuhudia mbele ya Mungu kwa sababu mimi sio mtu wa kusimama mbele za watu. Lakini Mungu amenipa ujasiri leo nimeweza hata kuangalia. Nilikuwa namwambia Mungu itakuwaje? Nilimwambia kwamba hicho ni kitu kigumu sana mimi kusimama mbele za watu, kwa sababu kwenye ugumu huo ndo itabidi nikushuhudie. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ni mambo mengi anaendelea kunitendea. Kuna changamoto tunapitia, hofu muda mwingine nikikumbuka kile kitendo, lakini mtumishi alikuwa nikimpigia simu namsumbua hadi saa 6 za usiku. Sijui mama atakuwa anashuhudia hayo, nilikuwa namsumbua kweli. Mtumishi niombee, nimefanya hivi, lakini hukuchoka. Namshukuru Mungu kila wakati nilikuwa na hofu nikupiga, Mungu aliinuka juu yako na ulikuwa unapokea simu. Nilikuwa namshukuru sana Mungu. Namshukuru sana Mungu. Siwezi kueleza matendo yake makuu, lakini Mungu ni mwaminifu. Naikumbuka kitabu cha Yeremia 33 kinasema, niite nami nitakuitikia. Kila nyakati nilikuwa namwambia Mungu ulisema tukuite, na kuita majira haya na nitazidi kukuita. Mungu ni mwaminifu. Asanteni.